Kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM kimefanikiwa kukamata polo 59 za sukari zikitaka kusafirishwa kwa njia ya magendo katika bandari ya Donge Muhanda. Akielezea tukio hilo, mkuu wa doria kamandi ya Kaskazini Luteni Hamis Makame amesema walipata taarifa kutoka kwa raia wema kuhusiana na tukio hilo. Amesema baada ya kupata taarifa hiyo alitoa askari wa kituo cha KMKM Kokotoni ambao walifika eneo la tukio na kufanikiwa kuwakuta watu wakipakia sukari katika mashua na kukimbia mara baada ya kuwaona askari hao.
Taarifa na raia wema kwamba kutakuwa na maeneo ya Shangani, kutakuwa na baada ya kupata taarifa na raia wema maeneo ya Shangani kutakuwa na mzigo. Kwa hiyo nachotaka kamanda alitoa taarifa hiyo, kamanda na kuomba kata wa vijana wako watayarishe kuwa tayari, kutakuwa na mzigo unatoka maeneo ya Shangani. Akamwambia basi hilo hamna shida, acha fuatilia, alafu baadaye utatuambia. Kufuata maeneo ya saa 3:30 akatupigia simu akanambia, kamanda, tayari chombo kinaondoka hiki, lakini mzigo haukuchukua, wameondoka chombo kitupu. Akamwambia basi hamna shida. Nilichokifanya sasa hivi, ondoka huko basi, njoo zako Mkokotoni, chukua faiba, kifuatilie chombo kinakwenda wapi. Akakifuatilia, baada ya kufuatilia akaja mpaka Muhanda. Kufika Muhanda kaingia ndani, kuingia ndani akapiga simu huko kwa wapiganaji, toa chombo njoo Muhanda. Kufika Muhanda akaona na chombo kimechukua kinapakia sukari. Baada ya kuona chombo kinapakia sukari, kishapaki kinaendelea kupakia, lakini tu hawajamaliza kupakia. Baada ya kuona chombo, wale raia wema wakakimbia, kwa maana tayari walikuwa washapakia kama gunia 40 hivi za sukari, zikabakia kama 17 juu. Baada ya kuona vile, na bado maji yalikuwa yanatoka 17 kufika juu, maskari kufika kwenye chombo wamekuta zimepakiwa, nyingine ziko juu juu, mbona bado hazijamalizika? Akamwambia zichukueni zipakieni kwenye chombo. Akazipakia na zile maji yashatoka. Akamwambia subirini maji kujaa, yaanze kujaa, halafu baadaye mje na chombo. Kwa maana baada ya maji kujaa akakileta ku chombo. Kuleta chombo, bahati mbaya mkuu wa kituo yupo, akakabidhiwa mkuu wa kituo.
Mkuu wa KMKM Commodore Azana Hassan Msigiri amewaambia watu wa Kaskazini kikosi maalum cha kuzuia magendo kimejipanga kwa ajili ya kazi na wameamua kusimamia masuala mazima ya magendo kama jukumu mama la kikosi hicho. Mkuu huyo ametoa onyo kwa wanaopitisha mali bila ya vibali, basi wajue hawawezi kupona kutokana na mikakati mikali walioipanga, na kumwomba mkuu wa wilaya Kaskazini A kumfikishia salamu hizo, hasa kwa kupitia vikao mbalimbali vya wavuvi na wenye majahazi.
Kwanza kuwatangazia wana Kaskazini A kwamba sasa hivi kikosi maalum cha kuzuia magendo kimejipanga kwa ajili ya kazi, na hii au huu sio kwamba ni majaribu, tunamaanisha kwamba tupo kazini na sio nguvu za soda, ni nguvu ambazo zimeandaliwa kwa muda mrefu. Sasa hivi tumeamua kusimamia masuala mazima ya magendo kama jukumu mama la KMKM. Manake ni mwisho huko na keto KM kuzuia magendo. Kwa hiyo kwa yeyote atakayetangatanga katika bahari yetu, atakayepitisha mali ambayo haina vibali, basi ajue hawezi kupona. Ningependa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, salamu zangu hizi uzifikishe, hasa kwa kupitia vikao mbalimbali vya wavuvi na wenye majahazi, wajue kwamba sasa hivi bahari hii haipiti magendo.
Naye mkuu wa wilaya Kaskazini A Sadifa Juma Hamis amempongeza mkuu wa KMKM Commodore Azana Hassan Msigiri kwa utendaji wake wa kazi pamoja na kikosi cha KMKM. Aidha, mkuu wa wilaya huyo amewataka wananchi wa Kaskazini kuachana na tabia ya kujihusisha na magendo na badala yake wafuate taratibu halali zilizopangwa.
Wananchi wa Kaskazini Unguja wasiende kimazoea, na hili ndio jambo ambalo napata shida sana Kaskazini. Inawezekana Kaskazini Unguja ama katika wakuu wa wilaya ambao labda wanaonekana kwamba wameshaweka ndani watu wengi sana, basi inawezekana ni mie, lakini ishu sio kuwaweka ndani.
Ishu ni kutoa mafunzo, kuwapa taaluma, wasiende kimazoea. Kama walizoea huko tunakotokea kufanya hizi njia za magendo hizi, kuvunja sheria, halafu wasichukuliwe hatua. Awamu hizi sizo. Awamu hizi,
Sizo.
nawaambia tena, awamu hizi sizo.
Sizo.
Awamu hizi za kina Sadifa na Komodo huyu naye mfahamu ambaye anataka mambo yaende, hizi awamu sizo.
Ni sahihi.
Wasifanye hivyo, warudi, wapite kwa mujibu wa sheria, wafate taratibu, kwa sababu kama alivyosema kamanda, ndio maana mimi sikuongezea hapo. Ukifata katika utaratibu uliokuwepo utatoza tena senti ndogo sana. Hiyo kodi yenyewe ni ndogo sana ambayo haitakukost.
Ni ndogo, ni ndogo.
Lakini uongo hii leo imeshafanyaje? Imeshakamatwa, unasafirisha kinyume na sheria. Maana yake huu mzigo utataifishwa, na utakapotaifishwa maana yake amekosa.